Ndugu zangu ni wapendwa wa Kiislamu, suala la maadili si suala la maskhara. Leo hakuna uadilifu hata hospitalini, baadhi yao madaktari hawana uadilifu. Daktari mwanamme anamfanyia matengenezo ya hali ya kumwezesha mwanamke apate kujifungua salama, basi ni daktari mwanamme. Hebu fikiria, kama daktari hana maadili mema, vipi ataweza kumzalisha mama yetu, ndugu yetu, dada yetu kwa salama? Hebu pelelezeni, madaktari wangapi washapatikana na kashfa za kuwashughulikia matendo mabaya wagonjwa. Wewe unafanya mchezo, mwanamme akamzalishe mwanamke, kama hana maadili kweli, utafikiri atageuza uso? Na hawezi kugeuza uso, ni pahala pa hatari, itabidi akodolee macho. Sasa ingelikuwa maadili yanafatwa, hao wanaojidai haki za wanadamu wanadai tunataka haki za wanadamu, tunawaambia bado waongo, mnataka haki za wanadamu, njoni kwenye maadili huku. Haiwezekani mwanamme amzalishe mwanamke, hapo haki za wanadamu hakuna, kashfa tupu, kukashifiana. Kwa hiyo lazima hili muangalie, na nyinyi ndio viongozi wa kesho, na nyinyi ndio madaktari wa kesho, na nyinyi ndio maprofesa wa kesho, na nyinyi ndio mainjinia wa kesho. Meza kabisa hilo lio limefika rohoni na kwenye nyoyo. Sasa utaangalia utakapopewa wewe nafasi utachukua maadili kiasi gani. Sio leo jione mdogo tu, kesho umekuwa wewe umepewa nyadhifa, umepewa sehemu, maadili utayafuatilia kinamna gani? Utabakisha tu bado madaktari wanawake wawazalishe wanaume, ha? Bado yani madaktari wanawake wazalishwe na madaktari wanaume, eh? Hiyo umefahamu tena, utajitia pambani tu. Sawa? Itakuwa hivyo kweli? Kama kweli unayajua maadili na unayataka maadili, tunawaambia viongozi wetu kama wanayadai maadili yasiyo yanazungumzwa vinywani, hili kwanza la madaktari wanaume kuwazalisha wanawake, hili liondoke, na iwe ni moja katika haki za wanadamu na wao wapewe. Halafu wanawake wanaona tunanyimwa haki zetu kwenye dini. Huku mtizame mnavyonyimwa haki zenu kwenye dini, hamnyimwi haki zenu. Mloliona nyinyi kuwa wanaume kuwa wake wengi tu, mnaona linakuumizeni sana hili. Kila unamsikia na kazi yake kuzungumza wanawake tu. Hayo maadili yetu anazungumza sisi, tuzungumze sana na wanawake wapewe sana mawaidha. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hayo, wastausu binnisai khaira, wahusieni sana wanawake kufanya mambo ya kheri. Mwenyezi Mungu kashatueleza bwana, kama hatutaki falyakhruju min tahta samai, kwenye hadithi kudusi, basi anasema tokeni chini ya mbingu zangu, waliabudu rabba siwai, na mwende mkamwabudu Mola asiyekuwa mie. Kama hamuyataki hayo maadili, maana maadili maana yake ni haki na sheria imo. Kama hamuyataki maadili, faliabudu rabba siwai, mwende mkamtafute Mola nsiyekuwa mie. Mungu anatutangazia, tutampata? Humpati baba mwingine, utampata Mola mwingine? Baada ya babako mzazi umpate kama yeye alokuzaa, alafu hivyo hivyo iwe hivyo hivyo utampata? Utabakia kuchupia ami sijui nani nani, sikwambii Mungu mwingine tena. Ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu, maadili yanaporomoka. Ukiwaangalia vijana hivi sasa, mendo yao imeshakuwa mibaya, wakitembea wanatembea bega moja kama aloanguka kwenye mkarafuu, wanavaa bangili kama mbwa kizungu. Wewe ukimwona kijana kavaa bangili sema kashaharibika, wa kiume. Mwanamke anafuga kucha, unamkuta anafuga kucha ndefu, utafikiri anapara watu usiku.
Namna hiyo, jua maadili hapo ameshaporomoka. Leo tunasema kama tutayatafuta maadili yalipo na kama tutayarejesha, wengine watahisi utumwa. Hawakuzoea katika hali ya maadili kwa sababu watu wamekuwa wanafata matamanio yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wattaba'u shahawati fasawfa yalqauna ghayya, wanafata sana matamanio yao, lakini karibuni watakutana na mabonde ya moto karibuni. Ila man taba, isipokuwa yule ambaye atakayetubia, wa amana wa amila saliha, na akaamini na akatenda vitendo vizuri, ulaika yadkhuluna aljanna. Mwenyezi Mungu anasema fa ulaika yadkhuluna aljanna, hao ndo ambao wataingia peponi, wala yudhlamuna shay'an, wala hawatodhulumiwa hata sehemu ndogo ile, basi haitodhulumiwa. Leo tuko wapi ndugu zangu na wapendwa wa Kiislamu? Maadili yako wapi?